Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.
Kwa majina naitwa Leopold Rwegoshola. Namshukuru naibu waziri ambaye tulitoa kilio chetu akafika hapa akasikia kilio chetu na aliahidi kwamba atarudi kufuatilia hii issue, na kweli amefanya kama alivyofanya. Kwa namna hiyo tunamshukuru sana. Ni mchapakazi namba moja. Tunaahidi kwamba miundombinu hii iliyokuja tutailinda kwa hali na mali. Vile vile tutakuwa tayari kulipia maji kwa wakati ili watu wengine ambao hawajapata hii huduma na wenyewe wapate.
Naitwa Richard Silveri Lukondia, ni mkazi wa Buteja, wilaya Ilemela. Kwani naamini maji ndio uhai wa kila mwanadamu. Kwa kweli amefanya jambo kubwa sana, ametusaidia, kina mama ametoa ndoo kichwani, ni jambo la kujivunia. Ni watu wachache wenye kuweza kujitoa namna hii. Mheshimiwa Waziri anaagizwa, anafika kwa muda mwafaka. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kwa majina naitwa Aisha Abubakar, ni mkazi wa maeneo haya ya Buteja. Kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Mbunge, tunamshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Maji, tuwashukuru na viongozi wote wa idara ya maji. Mkurugenzi alikuwa akitutembelea kila wakati, mwanamama huyu. Tunapenda tuwashukuru sana, maji tumepata. Ahadi aliyoweka Mheshimiwa Waziri alipita mara ya kwanza na mara ya pili tena karudi kuhakikisha kwamba kazi inatendeka. Mimi maji kwangu nimeshapata, kwa sasa ninaoga masaa yote. Napenda kuwashukuru viongozi wote mliotutua ndoo kichwani.
Nilikuwa nimepewa kazi na naibu waziri ya kukamilisha maunganisho mapya kwa wateja wa Stone Town Buswelu Mwanza. Mpaka sasa hivi tumekamilisha zoezi hilo na wateja wanaendelea kupata maji. Lakini pia kama Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza, tupo kwa ajili ya kutekeleza azma ya serikali ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ya kumtua mama ndoo kichwani. Tunashukuru kwa hilo na tumeweza kulitekeleza. Sasa hizi wateja wanapata maji vizuri.
Ilemela ina changamoto au ilikuwa na changamoto kubwa ya maji, lakini sasa hivi kadri siku zinavyokwenda changamoto ile inaenda inapungua siku baada ya siku, na tumeona wenyewe katika mtaa huu wa Buteja ambao tumeona maji yanavyotoka na presha kubwa. Rai yangu tu ni kwamba tunatambua bado kuna maeneo mengine ambayo hayajapata maji, kwa hiyo mgao utaendelea kama kawaida mpaka hapo tutakapokuwa tumekamilisha.
Wiki mbili zilizopita nilifanya ziara kwa wito wa Mheshimiwa Mbunge, na katika ziara ile ilitokea tukawa na mkutano wa hadhara ambapo Mheshimiwa Mbunge alikuwa ameuitisha na baadhi ya wananchi wakaonyesha kuna changamoto ya upatikanaji ya huduma ya maji. Sasa kwa sababu ya kutokuwa na taarifa ambazo zilikuwa zinaelezea uhalisia, tuliamua kufanya ziara katika eneo husika, na kweli kabisa tukagundua kwamba kuna wananchi ambao walikuwa bado kabisa hawajaunganishwa na maji. Jambo ambalo tulifanya ni kutoa maelekezo ya kuhakikisha wananchi wa eneo hili tayari wameshaanza kupata maji, wameunganishiwa majumbani kwao, kama ambavyo mmeona tumepita, tumejionea, kila mwananchi ana furaha. Na kati ya wale wananchi ambao walikuwepo kwenye mkutano wa hadhara na wakaonyesha wasiwasi wao, na wao leo watakuwa namba moja kushuhudia makubwa yanayofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan ndani ya nchi yetu ya Tanzania.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za michezo, burudani, siasa, utamaduni pamoja na mambo ya kiuchumi, tembelea Zinga TV Online, lakini usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare Zinga Online TV.